Hii ni Fumo 255 na kubwa tunakupa dondoo za michezo, burudani zote zinapatikana hapa na zile ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii huko. Kama ukuzipata hapa utazipata kwa kina, hivyo na kukaribisha kwa ukaribu kabisa. Subscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 ili usipitwe na kile kinachoendelea mitandaoni, kinachoendelea katika uga wa michezo na burudani. Na hapa tunaangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Katika dirisha hili ambalo bado linaendelea, Simba wameonekana wakisajili wachezaji wengi kwelikweli, lakini elewa tu kwamba Simba inatengeneza upya kikosi chake. Ni tofauti sana na Young Africans ambao wao wanafanya maboresho tu katika baadhi ya sehemu ambazo zinaonekana zimelegalega kama vile sehemu ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans, hivyo wanajaribu kuboresha. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao upande wao kikubwa ni kuwa wanakitengeneza upya ama wanasuka upya kikosi chao, na hivyo usajili wa wachezaji wengi tunaowasikia, ujue tu kwamba Simba imeamua kusajili wachezaji ili kusuka upya kikosi chake, na matokeo ya usajili huu yataonekana baada ya msimu ujao kuisha, kwa maana kwamba wanasimba wasitarajie makubwa sana katika msimu huu unaokuja 2024/25, kutokana na idadi kubwa ya wachezaji kuwa ni wageni ndani ya ligi kuu, lakini pia ni wageni kwa maana ndani ya kikosi, na hivyo wasubiri msimu ukiisha huu msimu ujao, basi Simba itakuwa ya moto kwelikweli. Na sababu pia wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walio wengi ni wachezaji vijana walio na umri kati ya miaka 20, 18, 21, 22, 23, 24, wanacheza katika rika hilo, na hivyo basi katika kikosi hiko naamini Simba itakuwa na squad bora sana misimu ijayo. Na hapa nakutajia usajili mpya kwa wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa Simba Sports Club wamewasajili. Namba 1 Jean Ahoua, huyu ni mchezaji aliyesajiliwa na Simba. Namba 2 ni Valentino Nouma, mchezaji mwingine huyu wa Simba Sports Club. Namba 3 ni Steven Mukwala na namba 4 ni Agustino Okejepha. Tafadhali nataja namba hizi sio kutokana na namba wanazocheza uwanjani, bali namba kutokana na idadi ya wachezaji hawa wa kigeni. Na namba 5 ni Debora Mavambo. Wakati namba 6 ni Joshua Mutale. Namba 7 ni Chamou Karaboue, na namba 8 bado mmoja ambaye huyu huenda akawa Elie Mpanzu Star kutoka AS Vita, anatajwa kuhusishwa na Simba Sports Club, na huenda mchezaji huyu akafunga dirisha la usajili kwa upande wa wachezaji wa kigeni kama endapo Simba Sports Club watamtangaza muda wowote ule baada ya dili hilo kukamilika. Wachezaji wa kigeni waliothibitishwa kuendelea msimu ujao ndani ya Simba Sports Club ambao sasa itakuwa ni namba 9 ni Ayubu Lakredi, namba 10 ni Che Malone Fondoh, wakati namba 11 ni Fabrice Ngoma, namba 12 ni Fredi Michael. Hawa ni wachezaji ambao wamethibitishwa kwamba wataendelea kwa msimu ujao wa kigeni hawa. Jumla tunapata wachezaji 12 na wanaotazamiwa kupunguzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa kigeni ni kama wafuatao: Aubin Kramo, Bakari Sari, Sadio Kanouté, Pa Omar Jobe, Will Osomba Onana. Hawa ni wachezaji ambao muda wowote wakati wowote thank you zitawahusu. Usisahau kwamba kuna wengine tayari walishaondoka kama vile wakina Saido Ntibazonkiza, wakina Clatous Chota Chama, wakina Luis Jose Miquissone na wengine. Na hawa ni wale tu ambao wanatarajiwa kupunguzwa kama nilivyokuambia tu ni Aubin Kramo, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Pa Omar Jobe, William Somba Onana. Hawa ni wachezaji ambao muda wowote ule watapewa mkono kwa heri. Kwa mtazamo wako, kutoa komenti kuhusiana na kikosi hiki cha Simba Sports Club, lakini kulike pia, na usisahau kutufollow Instagram kama Fumo 255, Twitter Fumo 255, Facebook Fumo 255. Tunatoa huko dondoo mbalimbali za burudani na michezo. Subscribe YouTube channel yetu upate kila kinachoendelea na kujiri katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa wasanii wetu wapendwa hapa nchini kama kina Marioo, Diamondplatnumz, Ali Kiba, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Nandy, Yammi, Mbosso, Lavalava na wengine wengi. Wote hao zile zinazotrend utazipata hapa.